Hatimaye Kili Paul amekutana na balozi wa India nchini Tanzania. Kile ambacho kimetokea ni kwamba baada ya kukutana amepewa zawadi maalumu ambayo ni ishara kwamba balozi wa India anatambua kile ambacho Kili anakifanya katika kutangaza utamaduni, muziki wa India, lakini pia kuconnect hizi nchi mbili kupitia muziki. Sasa nimezungumza naye kwa ufupi na ametueleza kile ambacho kinaendelea sasa hivi na mipango mikubwa baada ya kufika katika ubalozi wa India na masuala ya kusafiri kwenda India.
Ile sio tuzo, ila ni tuzo ya culture. Yeah, sio tuzo kubwa sana, ni tuzo ya culture kwa sababu ile ni zawadi, yani inakuwa ni special special gift kwa sababu kwamba nimeunganisha nini Indians and Tanzanians, kwa sababu India culture wana abudu nini elephants. Kwa hiyo nimepewa hiyo gift, ndio ile niliyokuwa nayo.
Kwa hiyo uliitwa na nani? Hebu niambie message ulipataje?
Sikuitwa kwa sababu mimi nina mwaliko kwenda India, kwa taarifa zilikuwa za kwenda India, kwa hiyo nitakiwa nifuatilie visa. Kwa bahati nzuri nilipofika pale ndo na yeye mkuu nani, nilipofika pale wakapeana taarifa kwamba bwana Kili amefika, yupo hapa na nini na nini. Kulikuwa na kidogo process ilikuwa iwe ndefu kidogo, lakini tukaona kwamba waliwasiliana pale wakajua ni mimi nini, ndo mkuu akaomba kwamba akutane na mimi. Hiyo ni High Commissioner, balozi wa India Tanzania.
Okay.
Ndo akaniita, ndo tukakutana ofisini kwake tukazungumza sana, lakini pia ndo akanipa ile zawadi.
Yeye personally anakufahamu?
Ya ananifahamu na tumeongea mengi sana makubwa. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu kama ananifahamu kiasi hiko, lakini ni shangazo kwa sababu aliongea mengi sana ambayo mengine sio nikaongea kwenye simu. Ya, lakini tuliongea mambo mengi sana na jana jana leo nikafanikiwa kupata visa. Kutokana kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua kazi yangu, kwa sababu aliniambia kwamba ameshawahi kupata simu kutoka kwa viongozi wenzake huko nje akijulishwa kuhusu uwepo wangu hapa Tanzania.
Wewe? Okay.
Yeah, kwa hiyo yeye pia alikuwa ni shabiki wa kazi zangu na alikuwa anafurahi. Alifurahi sana alivyoniona, kwa hiyo ikawa ni kazi rahisi sana kwangu kuwasiliana naye.
Okay. Na hiyo safari ya India ipo lini?
Safari ipo, siwezi kuconfirm, lakini ipo kwa sababu tayari poa, kwa sababu tayari nishapata visa, kwa hiyo safari ipo.
Anytime.
Yeah, anytime, anytime from now on.
Naona sasa hivi una milioni 2 followers na wanazidi kuongezeka. Hiyo kasi haijawahi kuonekana kwa star yote Tanzania. Hongera sana mzee.
Asante sana bro, asante sana bro. And there's a lot of things zinakuja soon. Na ikifika huko nadhani itakuwa ni zaidi, yani itakuwa kubwa zaidi.
Kwa upande wake, balozi wa India nchini Tanzania Binaya Pradhan ametumia Twitter kuweka picha hizo na kuandika, "Today had a special visitor at the Indian Tanzania. Famous Tanzanian artist Kili Paul has won millions of hearts in India for his videos lip syncing to popular Indian film songs. #IndiaTanzania." So anachosema tu ni kwamba amepata mgeni maalumu ambaye ni msanii maarufu ambaye ameiteka mioyo ya Wahindi wengi kwa kuweka hizo video akiigiliza nyimbo nyingi za filamu za nchini India. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Kili Paul anazidi kupaa juu kwa hiki ambacho aliamua kukifanya, kuimba nyimbo za Kihindi, na kiukweli Wahindi wanamkubali sana. So tusubiri tuone safari yake ya India itakuwa lini na mambo gani ambayo atakwenda kuyafanya nchini India.